Yes, karibuni kwa sana hapa nyumbani. Nimeona umeletwa na my daughter. Huko ndipo nyumbani. Vijana wangu ndio hawa na pia mama yao ndio huyu.
Sawa, nimeshukuru kuwaona.
Karibuni watoto wangu. Nimefurahi kuwaona, karibuni sana. Msichana yangu, umefanya vizuri kuleta kijana yangu nimjue.
Yes, mom.
Ni vizuri sana umekuja.
Yeah.
Pia mi nimefurahia kukuona. So kijana,
Yeah.
umejuana na msichana wangu kwa muda ambao unatoshana aje?
Sasa mi tumejuana na huyu msichana kaa bado tuko shule. Tumekuwa tukiongea. Sasa ndo tumefika kwa hii decision. Imekuwa kama miaka 2 imepita. Fika kwa decision nikaona yenyewe ni vizuri nikuje nione wazazi wake. Ndo tuendelee kwa si vizuri tufanye vitu chini kaa haijulikani. Heri tuwafahamishe ndo kitu yote ikifanyika mkuwe mnaelewa. Yeah.
Sasa leo sasa ati leo hata hujakunywa? Eh? Sasa umekuja sasa hapa hivi hujakunywa sasa unajifanya sasa hapa hivi.
No, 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 no. Kuwa na heshima, hapana ongea hivyo nikiwa hapa na mamako ako hapa.
Lakini mi nampenda, mi nampenda.
Hakuna hapo kitu ya kusema unampenda.
Mi nampenda bro.
Unampenda nini?
Kwa nini hutaki anioe?
Sister, hata hapo ndipo umechora. Huu ameweza, achana huyu.
Ngoja,
Mi nampenda daddy.
uko sure unampenda?
Nampenda kabisa na roho yangu yote.
Hautajuta huko mbele.
Siwezi juta.
Sawa, nyinyi tulieni muone.
Unasikia hiyo maneno?
Mimi nimesikia, nimeona kijana yangu kwa maongezi ameongea vizuri sana. Mimi msichana yangu ningependa muende mkae maisha mazuri, sitaki muende mkae maisha ya kugorofishana.
Kabisa.
Ngoja, ngoja, hatujajua hadi kama kijana unafanya kazi gani kwanza.
Sasa mimi saa kazi yangu naona venye Mungu aliumba vitu akaleta kwa hii dunia, akasema tutamsaidia. Tutamsaidia kuchunga hizo vitu zenye ameleta. Sasa mi kazi nafanya, mi kusaidia Mungu kazi. Mi nalinda. Nasaidia Mungu kulinda hizo vitu zenye ameumba.
Gani umeanza? So ambie tu mzee, wewe unafanya usoja. Sasa mbona unaanza kumwambia wewe mara Mungu unajifanya unajua Mungu na si kila siku umelewa, umelewa, umelewa. Wewe unakutana naye siku gani?
Bro, akunywangi pombe, ye ni mtu mzuri, ye huenda kanisa every Sunday. Unamwoneanga wapi? Labda unamfananisha.
Sister, hata hapo ndipo umejua. Angalia kamifupa tu ndio tunaonanga. Siona huyo venye ameunga ako na nyama. Anaenda kazi huyo hata bado hajaoa. Na anaongea nini sister? Hapo mi nimekuunga mkono. Mi hadi naomba mpate watoto na mbarikiwe kabisa.
Hakuna. Ameunga, watakula hiyo nini? Watakula hiyo nyama?
Hapana.
Nyamaza, nyamaza.
Hakuna dadi. Dadi haujasikia ako kazi. Huyo hadi anaendanga kazi, unampea chakula. We kwanza dadi we ni unaharibu. Huyu si umfukuze hadi aende akaoe alete bibi.
Kuna tofauti. Usinichanganye kichwa.
Hapana kijana yangu. Kijana yangu amefanya vizuri kujileta kwa boma. Tumjue. Msichana yangu umefanya vizuri sana kijana yangu kukuja kwa boma ili tumjue. Muende mkapate, mkuwe na baraka, mkaishi vizuri.
Zina kama Mungu akifika, unajua pia lazima apumzike. Ikifika saa yake ni ya kupumzika, mi nachukulia hapo, naendelea na kazi. Nachunga kila kitu yenye iko kwa dunia, mi nachunga. Hata hapa kama mna usalama, mi niko tayari nitawapea usalama, nihakikishe mko sawa. Nimejitolea.
Hapa.
Hapana, wacha wachukuane tu, watoto waende wakakae maisha mazuri.
Hapa. Sioni kama ni mzuri. Lazima tujue mengi kuhusu huyu.
Yo, mimi hapo hizo ndio shughuli zangu za nafanyanga. Na nadhani umenipata.
Sasa hii ni maneno gani hii boma? Mimi naona hii boma penye tunaelekea. Mzae, hii boma penye inaelekea. Huyu kijana ni mdogo kwangu, lakini hata pia hana heshima. Mmeleta saa hii msichana pia mmefanya anakosa heshima kuleta mtu kama huyu kwa boma. Mtu kama huyu, huyu mtu kila siku asubuhi anaamkia kama amelewa. Sijui yeye amekaa siku tatu kama amejipanga. Leo mmemuona ni mzuri. Huyu mtu, huyu kijana kwanza, huyu kijana ameharibu huyu kijana wetu sana.
We mi usinianze.
Dadi, wacha nikwambie, unaona huyu kijana juzi, eh? Nikiwa tuko chini nikasikia watu wa huyu wamemshika ati alikuwa na huyu na huyu amepotea, yani ametoroka na mali ya wenyewe. Saa hizi amekuja ati amejifanya mzuri. Nyinyi ndio hao mmesema Msichana anaolewa, msichana anaolewa. Huyu msichana anadanganywa. Huyu mtu anafanya watchman, anaibianga hata mkubwa wake sana.
Hapana kijana yangu. Mimi na msichana wangu, unataka tukae hapa na msichana?
Haya sawa. Si hadi kukaa naye, huyu msichana hata anaweza kaa hapa na apate mtu mzuri, mtu mwenye hata anaweza at least wewe uko na nini hapa? Umekuja na nini? Umekuja kutuona, umekuja na nini?
Hapana. Kuna watoto huku nje, wasichana ya watu huku nje wanazalia kwa maboma, wanatembea kwa mabaa, wanazalia kwa boma. Unataka msichana wetu aharibu sifa kwa ajili ya boma yetu?
Kuharibu sifa kitu gani? Huyu msichana sasa ameenda, anaenda kuenda kupigwa, anaenda kufanya, wewe utaona akilialia hapo hivyo, unakuja hapo unaniambia, Munya ameenda huko angalie.
Ngoja.
Mama, hiyo nimejitoa, nimejitoa, nimejitoa.
Leta
Hapana.
Daddy, wewe ni mtu mkubwa.
Hapana kijana yangu, maisha watu wanaanzianga chini wakienda juu. Wewe nawe uko hapa, tafuta mtu wako mwenye unamleta, hata nami nikae naye kwa hii boma.
Ngoja.
Mimi niko na wasichana mama, niko na wasichana huku nje, niko na wasichana.
Na wako wapi?
Niko na wasichana, wacha nikwambie.
Wako wapi?
Anasema wasichana na mimi nimeleta kijana. Wewe uko na wasichana wengi, kwa nini hutaki niolewe?
Wewe jifanya hapo.
Mbona hujaleta? Na unaongea ongea.
No, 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 no. Hebu sikizeni hapa. Mimi napenda msichana wangu. Siwezi kubali aolewe na nasikia unaiba.
Anaiba baba, anaiba huyu anaiba.
Unajua ni venye amesema, mi mwenyewe najielewa. Na venye najielewa, hata huyu kijana kutana naye si mara moja, tumeongea, anajua mi ni mtu mzuri, mi ni mtu mzuri venye amewaeleza.
Nilikwambia. Kwambia wanakutana.
Mi nafanyanga tu shughuli zangu zenye nimewaeleza na hivyo ndo najikimu.
Mnapatana wapi kwanza?
Dadi, acha nikwambie, huyu hadi ni siku ingine tulikuwa tunacheza mpira, alikuwa anatucoach, anatupeanga hadi advice ya maisha.
Kijana
Hii
Anatueleza venye tutaendelea, lakini sasa huyu ndugu yangu hajaniambia kitu. Kazi yake tu ni kuniambia wasichana wasichana, sialete mmoja. Yeah?
maisha ni ya kesho, maisha si leo.
Hapana mume wangu. Maisha hata kama msichana tuko naye, huyu msichana ni wetu sisi zote. Huyu msichana tuwezi kaa naye kwa hii boma.
Kweli.
Sasa mmekubali aende?
Hapana, si hivyo rahisi.
Umekubali aende? Mama.
Mimi msichana wangu niko na right kusema msichana wangu ataolewa, maana hatutakaa naye kwa hii boma. Hata mimi nami nilitoka kwingine nikakuja mahali hapa nikapata baba yenu.
Kabisa.
Mama, sisi tulibarikiwa, Mungu akatupea dada mwenye ako na sura mzuri. Mbona unampeana kwa mtu mwenye hata hajielewi?
Hapana.
Hii ni kupeana mtu bila kujua. Huyu mtu umemuona leo.
Hapana, upendo haina sura.
Wewe ulisikia wapi wewe?
Upendo haina sura.
Ulisikia wapi? Angalia hiyo sura venye ni tamu.
Mi nampenda sana dadi na mama.
Endeleeni na hizo mambo zenu, endeleeni hiyo.
Enda wewe.
Sasa
Dadi, ngoja. Ninafaa nifuate nani? Huyo mwenye wa wasichana ama nifuate mwenye ananionyesha maisha nzuri? Mwelekeo ile nzuri.
Hapana kijana yangu, unafata mwelekeo iliyo bora. Kama huyu wewe naye utajifunza kwa huyu, ukienda kwingine kuchukua msichana yangu umlete kwa hii boma, nao uende na heshima.
Si ndio? Na huyo nini anasema? Na dadi unampiga support ni nini?
fuata nyayo za babako.
Hapana, hakuna nyayo hapa ya baba.
Hapana mume wangu, hapana kusema hivyo. Mtu unanyenyekeanga, baadaye msichana wangu acha apate mume, naye akaenda akajue maisha.
Kwani mnataka mnitafutie mzee? Dadi, unataka kunitafutia mzee?
No, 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 no.
Mi nampenda, nampenda sana na mi niko ready kuenda. Nikuletee wajukuu.
Hapana mume wangu, kubalia huyu mtoto, hawa watoto wote ni wetu.
Mi nampenda. Mama, ongelesha dad.
Anakaa hapa.
Mume wangu.
Sitaki kusikia.
Daddy, please.
Hapana mume wangu.
Unakaa hapa,
Hapana,
Please
unakaa hapa,
usiamke.
daddy.
unakaa hapa.
mzee, ungetulia tukaongea
Hapana, tuwezi kaa na mtoto.
Please.
mzee.
Nimesikia, lakini sifa zako haziniruhusu.
Uweze ungetulia tukaongea mzee.
Wewe ndio utatupatia tafadhali daddy.
Sifa zako haziruhusu.
Hapana mzee, hizo ni sifa tu, ananiharibia jina. Mimi ni kijana mzuri.
Hapana. Sifa zako haziruhusu.
Sasa mzee ukienda unataka sasa nani atanipea msichana? Naomba
Jamaa, hata acha aende afuate huyo wa nyama. Ni nini watashindanga kwa kitusumbua?